Unaweza ukabadili mfumo kwa njia kubwa ama mfumo mzuri pia, lakini watu ambao umewaweka pale kuangalia ama kusupervise the process, the system becomes the problem. Kwa hivyo unaponiambia kwamba unabadilisha mfumo lakini haubadilishi wale ambao wanaoongoza mfumo huo, bado kuna tatizo, kwa sababu mwalimu anapokufunza au useme huelewi, huwezi ukafukuzwa darasani ama ukabadilishiwa mavazi ama sare.
Naam.
Ni mwalimu anapaswa kubadilishwa, sio? Kwa hivyo tunaposema kwamba ufisadi upo, ufisadi utakuwa tu, lakini ni mbinu zipi ambazo tunachukua ili kukabili ufisadi? Ni nani ambaye tunatumia aweze kukabili ufisadi huu? Kwa hivyo mfumo unaweza ukawa mzuri kabisa katika karatasi, nadharia na kila kitu, lakini katika kutekelezwa, nani anayetekeleza mfumo huo? Nani hawa? Ukiangalia wale ambao wamemzunguka rais katika kutekeleza hizo sera zake ama mifumo yake ambayo anakuja nayo. Rais ni mtu ambaye ako na maono anayo ndio katika maneno, lakini katika matendo ni tofauti. Kwa hivyo mi naona kwamba mfumo upo sawa, lakini wale ambao wanaoongoza mfumo huo ama wanaotusukuma katika kutumia mfumo huo ndio tatizo. Nafikiri nitakomea hapo, niwape wengine fursa waendelee.
Ukitaja hilo swala la watu ambao wanaongoza mfumo wenyewe, Waziri wa Afya Aden Duale alikuwa amesema kwamba mchakato wa kuweza kuwakamata wale watu ambao walihusika katika fraud au ulaghai hasa katika huduma ya SHA watakamatwa. Unahisi hilo litafanikiwa?
Unajua mchakato wamesema mchakato umeanza, lakini mchakato utatumia muda gani ili kutimia? Tumekuwa na kashfa nyingi ama scandals nyingi ambazo zimekuwa hapo awali. Michakato bado ipo, yale zile whatever they have drafted to deal with corruption is there they are gathering dust, whether in State House, where the policies are, they are gathering dust. Now again you're coming to tell me, unakuja kuniambia kwamba unataka kubadilisha, unaleta mchakato. Sasa mchakato unaongozwa na nani tena? Nani ambaye wewe ambaye sasa nani anaongoza mchakato huo? Kwa hivyo nafikiri shughuli nzima yapaswa kuwa shughuli huru. Nani waliohusishwa katika kubuni mchakato huo? Nani ambao watahusika katika kuendesha mchakato huo? Nani ambao watakaohakikisha kwamba mchakato huo umetekelezwa kadri ulivyoandikwa ama kadri ulivyotakiwa kutekelezwa? Mchakato hamna tatizo kabisa. Siku zote nakwambia kwamba wale ambao wanaongoza, tunaweza tukawa wanasema kwamba kuna msemo unasema kwamba we can be a group of lions led by a sheep, then we are going nowhere. But we can be a group of sheep being led by a lion, then at least you can, it depends on the central position, who is here, and when the center can't hold, anavyosema mwandishi Chinua Achebe kama sijakosea, when the center can't hold, things fall apart. Kwa hivyo mchakato mzima hamna tatizo, hamna tatizo kabisa, lakini nani hawa waliobuni michakato hii siku zote? Itakuwa sawa tukielewa hapo pia.
Naam, asante sana kwa mchango huo. Ibrahim Gitu, kiongozi wa vijana katika kaunti ya Kiambu. Je, una pendekezo tofauti ama unakubaliana na kile ambacho kimezungumziwa hapa?
Okay. Kwa majina mimi naitwa Ibrahim Gitu Kinyanjui, mkaaji wa Kiambu County, mzaliwa na mkaaji wa Kiambu County pale sehemu.